Sasa Side Boy kwenye tamthilia ya Noma ameoa wake wawili.
Ah.
Kuna Mwana alafu kuna Chioma.
Na sio tu wake wawili, visu viwili.
Ehe. Alafu ni pasua kichwa kweli kweli yani.
Maana yani mule ni watu wananoana tu kila siku.
Vijana wakiona kuna mambo hayaendi vizuri, kwa mfano kama hata mimi pale natamani niongeze watatu. Ili vitu vikae vizuri. Kama vitu haviendi vizuri wewe ongeza.
Tusamee sisi.
Mara hizi sasa utaleta kitu gani? Si bomu ule mule ndani.
Tuwe tulia tu. Kazi ipo.
Umeonaje picha yangu mpaka sasa na neno lako pia kwa watayarishaji pia na timu nzima ya picha yangu?
Kiukweli ni kitu kizuri na wanatuletea kitu kizuri chingine baada ya macho yetu yalipenda kuona mandhari yale yaliyopita ya Bunji, lakini pia na wao picha yangu wametuletea mandhari ya vitu kama hivi vya kwenda kutoka nje ya Dar es Salaam.
Mm.
Unajua sio wote wanaoweza kufanya kazi Dar es Salaam.
Mm.
Dar es Salaam ina vitu, ina sehemu zake na ina watu wake. Kwa hiyo ukitaka kujua hilo waangalie watu wa Noma na Dar es Salaam yao. Kwa hiyo ukishindwa kuitumia Dar es Salaam unaweza ukatafuta sehemu nyingine ukaenda. Kwa sio vibaya, sio vibaya, sio vibaya.
Hivyo ni vishindo ni vishindo vya watu wa Noma.
Kwa hiyo sio vibaya ukatuletea vitu vingine vya sehemu nyingine, ni kitu kizuri. Lakini kitu ambacho nilichokipenda kingine ni kumuona baba yangu Mzee Chillo. Watu hawajui, lakini baba yangu mimi Mzee Chillo alinipokea Pilipili. Kwa hiyo yeye ndio mtu ambaye alinipokea pale nikiwa bwana mdogo na kuniambia utapita njia hii, utakaa hapa, utakaa hapa.
Ndio.
Yeye ndo alikuwa ni mfunzo kwangu. Na kuna muda labda sijui niwaambie hichi na watu ambao wanakuja, kuna muda nilikuwa nakosea, alikuwa ananikanya kama mtoto wake. Nakumbuka alishawahi kunipiga vibao tukiwa seti. Kwa hiyo ile ni kama mtoto ana baba anamkanya mtoto.
Mm.
Kwa hiyo si kwamba mwanzo niliona kama shida, lakini sasa hivi ndo naona ile thamani yake alionifanyia.
Mm.
Kwa hiyo naamini itakuja kuwa kitu kizuri.
Mm.
Kuna watu wengine ambao hawajawahi kuingia Azam, tunawakaribisha.
Ndio.
Karibuni.
Kuna watu hapa wana mji wao, wana utawala wao Azam. Kwa hiyo tunawakaribisha kama mnaweza kupindua huo utawala, tunawakaribisha. Na mimi pia lengine tu la mwisho kuongezea, nimetumwa na wale jamaa wanne wa Noma, wanasema wanawakaribisha sana. Na sisi tukiona vitu kama hivi mnazidi kututia uwehu.
Ndio.
Yani tulipogusa pale Noma, yani tumegusa tu bado. Karibuni sana.
Asante sana.